Faith is a substance of things hoped for. It is an evidence of things to come. Hiyo verse, hiyo kitabu unaenda utafute na hiyo verse ukaisome. Bwana asifiwe sana. Kwa yale mambo yote, kwa ile neno la Mungu la kweli ambayo yote yamehubiriwa, ila ambayo Yesu Kristo alikuja na akatuletea neno la kweli, au ukikosa imani imeenda. Bwana asifiwe sana. Hata ukafanya namna gani, it is only through faith that you are confirmed. Kwa hivyo ukifaa imani ndani yako, uamini kwanza, ndio ukuwe confirmed. Anaweka unakuwa mwana wa Mungu na unakuwa confirmed in the kingdom of God. Bwana asifiwe sana. Do you know when Abraham failed, not Abraham, Adam and Eve, they failed because of lack of faith. They were told the true word. They were kept in their hearts. And even they have it because the Bible, the word tells us that these things were written in our inner parts and we have them. But only because of the faith that is dead. If your faith dies now inside you, this word, even though it was written in you, it will remain there, but it is not working. It is not active. So it is upon you to keep your faith alive. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu yule mwana wa mwovu akija anajaribu imani, ajaribu kitu kingine. Yeye anaangalia imani yako kwa sababu anataka kuondoe kwa yule Bwana wetu Yesu Kristo ambaye wewe umemwamini, kwa sababu anajua yule ana nguvu kumzidi. Sasa hawezi kwenda direct kumupinga, atakuja ndani yako akwambie uongo wa side ingine. Na kwa sababu hiyo uongo inaingia kwa akili sasa za mwanadamu na inafunika akili za kiungu zile ambazo Mungu alikuwa amekupa. Bwana asifiwe. Inapofunika kama pazia iko, utaona kweli? Hauwezi ukaona tena Mungu. Bwana asifiwe sana. Mbarikiwe na tuendelee kusoma.